Nichukue nafasi hii kukupongeza sana engineer wa RUWASA na pia mkandarasi kwa kazi nzuri. Angalau hata tumepanda juu hivi tumeona hata ngazi yenyewe ina usalama. Muhimu sana usalama kwenye miradi kama hizi. Kwa hiyo hongereni sana. Mmejitahidi kwa kweli, hata kazi tunaona ni nzuri. Kila la heri, tunaomba tu kazi ishe ndani ya muda uliopangwa ili wananchi wapate maji. Shida ni kupata maji kwa wananchi. Kwa hiyo mimi nawapongeza, kazi nzuri. Mimi nitaomba tuhakikisheni wananchi wa mzuri maeneo haya ya Shigumulu wapate maji na basi.
Ombi letu mradi basi uishe kwa wakati kama mlivyotuambia, ili wananchi waweze kunufaika kama jinsi malengo yetu yalivyo. Tunaye mbunge anayetosha, anasimamia vyema utekelezaji wa ilani, na hii ndio kazi kubwa ya mbunge. Ili ujue mbunge anatosha, asimamie vyema shughuli za maendeleo katika jimbo lake. Anajitahidi sana, na si tu kusimamia, anajitoa hata yeye mwenyewe, yuko tayari kutoa fungu lake kuhakikisha shughuli za maendeleo zinakwenda. Lakini pia anautumia vizuri mfuko wake wa jimbo kuhakikisha kwamba unakwenda kata kwa kata. Na katika miradi tuliozungukia tumeona miradi mingi mfuko wa jimbo umewekwa pale.
Tuna madarasa 11. Au sio? Kwa sasa sisi tunachojenga hoja sasa hivi na serikali kuu ni kwamba mwaka huu tumejenga madarasa sasa yanatosha. Mwakani tuelekeze nguvu kwenye matundu ya vyoo na nyumba za walimu. Kwa hivyo mwakani tukipata fedha za kujenga matundu ya vyoo kwenye shule zote tunamaliza hilo. Mwaka unaofuata ni nyumba za walimu. Hatuwezi kuwa tunajenga madarasa tu lakini walimu hawana sehemu pa kukaa. Kwa lazima sasa tuelekeze nguvu kwenye matundu ya vyoo na nyumba za walimu. Sasa unaposema nyumba 14 zinahitajika, maana yake walimu wanasomesha madarasa yote mapya, lakini wenyewe wanaishi kwenye mazingira magumu. Hata ile ari ya kufundisha inakuwa hamna.